Baada ya kula kiapo cha afisi Agosti 25 mwaka wa 2022,
Without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika aliahidi kutekeleza majukumu yake kikamilifu, miongoni mwa mengine ikiwemo kuunda mazingira bora na sheria za kuwawezesha wafanyabiashara kupata mikopo ya kifedha.
Form cooperatives and individual farmers and ensure their access to the cooperative fund.
Ahadi ikitimizwa waziwazi katika bustani hii, na muda usiokuwa mrefu vyama vya ushirika na vikundi mbalimbali vikinufaika na fedha za takriban shilingi milioni 100.
Tunashukuru sana kwa sababu at least ametupatia avenue ya kuweza kupata some money ambayo itaweza kutusaidia kuboost our business, and especially now that tunafikiria kufungua our own petrol station, kwa sababu mahali ambapo tuko saizi ni kukomboa, tumekomboa.
Kwetu itatusaidia kwa table banking, and this is the first time sisi kama kikundi tumepata hizi pesa, hatujawahi pata zingine.
Kile ambacho tumefurahi sana ni kwa High Excellency the Governor kuhakikisha kwamba tunakuwa motivated kwa biashara zetu ambazo tunafanya kwa kutupea loan ambayo imetoka ofisi yake. Check ambayo tutakuja kupata ita boost kikundi yetu pakubwa sana.
Viwango vya riba vikiwa ni vya chini ikilinganishwa na mikopo kutoka taasisi zingine za kifedha.
Tunashukuru sana kwa sababu uliamua ile kitu ambayo ulikuwa umepromise vijana umetimiza, na leo tunashukuru.
Sisi ndio watu wa kwanza wa sacco ya Nakuru Town West, Nax West Riders kupata jegi ya kupeana loans kwa watu wetu.
Uzinduzi huu ni mwamko mpya kwa usaidizi wa kifedha, maendeleo ya kibiashara na ujasiriamali.
Na sasa hivi ambavyo tunaongea na nyinyi, gavana wetu amefanya mambo yawe rahisi sana kwa watu ku access hii pesa, kwa sababu hiyo ndio changamoto ambayo iko katika sekta hii ya kifedha. Ukienda pale kwenye normal banks ama ukitaka kuomba commercial loan, sasa hivi unaipata na 17% ama 18%, na mbeleni hata ilikuwa 24%. Lakini tunashukuru sana gavana wetu kwa sababu vile ambavyo tunaongea sasa hivi, vyama vya ushirika ambavyo vitakuwa nafaidika na pesa hizi leo hii watakuwa nalipa tu riba ya 6%, asilimia 6 kwa 100, na hiyo ni riba ambayo ni nafuu sana. Na katika vyama ambazo ni ama ni groups zetu watakuwa wanapata pesa na riba ya 8%.
Nafasi za ajira zikibuniwa, uchumi ukikuzwa, vikundi maalum vikiwezeshwa, hali ya maisha ikibadilishwa.
Leo tuta launch ile pesa ya groups, ama watu wengine wanaita kubatu kubatu, wengine wanaita sanya sanya. Kuna majina mengi ambayo tunatumia pale nyumbani, tunaitaka chama. So tuna launch leo, na ninashukuru sana Excellency kwa sababu wakati alikuwa anaomba kura aliweza kusema kwamba ataweza kuinua mama, vijana na wazee katika kaunti yetu ya Nakuru, na tuko na groups karibu 80 na ambao wameweza kuqualify. Hii ni fursa muhimu ambao mama wetu Governor Susan Kihika ametupatia sisi kama wakaaji wa Nakuru, hasa mama na vijana. Hii ya governor ni 0.7% per month. Ukiweza kufanya ile hesabu ni kwamba ukikodisha ya governor ama ukikodisha ya group ya 10% per month utarudisha na shilingi 100, lakini ya governor utarudisha na shilingi 7. So unapata kwamba karibu shilingi 93 inabaki kama faida ya group.
Hatua hii ya Gavana Susan Kihika ikifufua ndoto na matumaini yaliyofifia.
Kwa capacity building sisi tumejaribu kusongeza watu wetu mbele.
Kama sisi kama fraternity ya Mwaki Sacco tuko na yeye, tutapelekana na yeye mpaka mahali penye yeye mwenyewe atataka tuende, kwa sababu kama ni mtu ambaye analilia maslahi ya mkulima mdogo, na sisi pia lazima tumfuate, kwa sababu furaha ya mkulima ama mtu ya biashara ni mtu ambaye mnapelekana naye kulingana na vile hali ya uchumi iko. So sisi seriously tunamshukuru sana Madam Kihika.
Hapo awali, hata si kitambo sana, kuna mtu alini approach akaniambia, "Stella, umeng'eng'ana sana na hizi pesa na hatutapewa." Aliniambia hivyo, "Hizi pesa hatutapewa." Nikawambia mimi vile najua huyo mama haezi kosa kutupea pesa. So we are so happy for Madam Governor and may God, Mungu ambariki sana kwa sababu kama sio yeye hatungepata.
Tushikilie huyu mama kwa sababu hii kitu ameanzisha tulikuwa tumepromisiwa na serikali zingine, lakini tulingojea, lakini tukaambulia patupu. Lakini leo niko na nguvu ya kusema asante sana kwa kupata Enterprise Fund through county government.
Hii ndiyo njia nzuri zaidi Hii ndiyo njia ambayo tumekuwa tukitarajia kwamba iwapo kama any kiongozi awe angekuwa tusaidia zaidi. So tunamshukuru sana.
Kaunti ya Nakuru ambayo ni kaunti yenye fursa tele inaendelea kutekeleza ahadi kila kukicha, ikikumbatia na kuhimiza sera ya uwazi na uaminifu.
Hizi pesa imetengwa na county na hizi pesa ni zao ili waweze kuinua kazi zao ya kufanya value addition, ya kupea riba ya chini kwa wanachama na pia kuweza kufufua ile vyama vya ushirika ambayo iliweza kulala.
Ni mtu tu akatae kuingia, na kwa hivyo tunasema tano tena to the governor.